Ulimi wa uongo, kupanda fitina kati ya ndugu na ndugu. Wengine wamepanda fitina ndani ya makanisa, wanatamani kanisa la mtu livunjike.
Utamkuta shangazi mtoto wa kaka yake amefanikiwa na kasirika.
Jipe moyo mkuu, usiogope, Yesu ni wako. Mungu tusaidie, Mungu tusaidie, Mungu tusaidie,
Hebu tuongee ukweli, watu wa Mungu. Lini tutakuwa watu waliojawa Roho Mtakatifu?
Mungu tusaidie. Haleluya, watu wa Mungu, Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi ni mchungaji Donis Nkone na huyu ni mke wangu Nnunu Nkone. Tunampenda Mungu, sisi ni wachungaji, tunakuletea neno litakalokubariki leo. Tunaomba ukae tayari kulisikia neno la Bwana litakalokutia moyo.
Haleluya.
Haleluya.
Haleluya. Asante Yesu.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Leo tunapenda kukuletea neno la uzima, neno ambalo litakubariki, neno ambalo litakutia moyo, neno ambalo litakuinua wewe ambaye unasikia kuvunjika moyo, wewe ambaye una huzuni. Ni neno ambalo Bwana analileta kwako kukutia moyo. Apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Biblia inatufundisha maneno ya Mungu ya namna ya kuishi maisha ya Ukristo, maisha safi yanayompendeza Mungu, maisha ambayo yamejaa hofu ya Mungu, maisha ambayo yamejaa kumtii Mungu. Lakini wakati tunaishi hivyo, katikati yetu wako wale wengine ambao mguu mmoja uko ndani ya Mungu na mguu mwingine uko nje ya Mungu. Wanapenda ya Mungu na wanapenda ya duniani pia. Wanataka wawepo ndani ya kanisa, wafurahiwe, wapendwe, lakini pia wanataka wawe na nje nako wafurahie, wapendwe, bila kujua kwamba ukiwa nje ya Mungu na ndani ya Mungu, Biblia inakuita vuguvugu. Na yeye na Mungu anasema ukiwa vuguvugu atakutapika. Leo hii tunapenda kuzungumza na wewe kuhusu kile ambacho apandacho mtu ndicho ambacho atavuna. Biblia inazungumza katika kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 mpaka wa 10. Mke wangu mzuri sana atakwenda kusoma maneno haya leo.
Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi.
Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi.
Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Come on. Sikiliza, tulia hapo kwanza. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Chochote kile mtu apandacho. Unanielewa? Chochote kile. Usiache kimoja nje. Chochote kile mtu apandacho lazima kivune. Sikiliza mstari wa 8.
Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu.
Come on. Maana yake ni hii kwamba yule anayepanda mabaya, kwa sababu mabaya ni yale ya mwili. Biblia inasema kwamba enendeni kwa roho wala hamtayatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa hiyo apandaye mwilini atavuna uharibifu. Uharibifu maana nyingine matatizo. Utavuna yale unampandia mwingine. Fitina utavuna na wewe pia. Endelea.
Bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele.
Come on. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni mstari wangapi huo?
Mstari wa 8 unaendelea.
Wa 8. Endelea.
Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
Aha. Aha. Come on. Haleluya. Haleluya. Ni neno lenye nguvu la kukutia moyo. Unajua ndugu yangu mpendwa, tunaishi katika dunia ambayo tuna mengi tunayapitia.
Hallelujah.
Tunajaribu kumtafuta Mungu na kumfuata Mungu, lakini tumekaa katikati ya mbwa mwitu. Wengine wamevaa ngozi ya kondoo, lakini ni hatari sana. Wanatuuma kwa kimya kimya, wanatusema kimya kimya, wanakusema wewe kimya kimya. Ni wewe ndugu yangu, unataka ujue kwamba Biblia inakuambia leo, kile apandacho mtu ndicho atakachovuna. Tumekaa na kushuhudia watu waliopanda fitina, Wakataka kuvunja familia. Wengine wamepanda fitina ndani ya makanisa, waliondoa kanisani wakapanda fitina ndani ya watu wengine, ili kuondoa watu wengi ndani ya kanisa, ili waone kanisa linavunjika. Wanatamani kanisa la mtu livunjike, kanisa la mchungaji fulani livunjike, lakini hiyo roho sio roho ya Mungu. Hata kama unajiita ni mlokole, ikiwa una roho ya kuweza kuwashawishi watu wengine fitina, ili waweze kuondoka kwenye kanisa ambalo Mungu yuko ndani yake, roho hiyo sio roho ya Mungu, na wokovu wako una matatizo. Nataka usikilize vizuri, mke wangu ashirika kushirikishe mambo machache kuhusu jambo hili la leo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unajua kitabu hiki cha Biblia kinatufundisha mambo ya kuvuna, lakini kinatufundisha kupanda mema.
Hallelujah. Hallelujah. Come on. Hallelujah.
Neno la Mungu tukilitii linatusaidia kutokupanda mabaya.
Hallelujah.
So wakati wa kuvuna ukifika, unajikuta una mambo mema mengi ya kuvuna.
Yes. Yes. Yes.
Lakini tunaingia kwenye trouble kama Pastor Donis alivyosema, kwenye shida, kwa sababu tunayaangalia sana mambo ya mwilini.
Come on. Yes.
Mambo ya mwilini sasa hivi yamejaa katika makanisa yetu.
Mungu atusaidie sana.
Kitu ambacho ukiangalia tunapokuwa tunaokoka, Mungu anajaribu sana kutueleza kwamba tuue tabia za mwili.
Mungu atusaidie sana kabisa.
Anajaribu kutufundisha na kutufundisha na kutufundisha tuue tabia za mwili.
Ah.
Kama hatutazifanyia kazi tabia za mwili, tutavuna tabia za mwili.
Come on.
Kwa hiyo kanisa halitaacha kuwa kwenye matatizo. Na ninaposema kanisa inaweza kuwa sio jengo, Mkristo, kanisa la Mungu.
Jesus. Yes, yes, yes.
Hatutaacha kuwa kwenye matatizo one after another.
Mungu atusaidie.
Na Biblia inasema hata unajua hata kuombeana.
Come on, come on.
Huwezi kumwombea mtu unayemchukia, wala huwezi kumwombea mtu ambaye una fitina naye.
Come on. Come on.
Kwa hiyo tuishi katika maisha ambayo yataruhusu hata maombi yetu tunapomuomba Mungu yakubalike mbele za Mungu.
Kweli. Mungu atusaidie sana.
Na kitu kimoja ambacho nimekigundua katika kumtumikia Mungu katika hizi miaka michache ambayo nimeanza kazi ya Mungu, nimekuja kugundua sana sana sana, kuna roho, unajua katika kila taifa kuna roho zinazofuatilia hilo taifa.
Yes. Yes. Come on. Jesus, Jesus.
Katika kila mji kuna aina ya mapepo yanayofuatilia hilo kanisa.
Zungumza mama, zungumza.
Na mtumishi mmoja anaitwa Yonggi Cho alikuwa anaongea akasema kwamba akija Marekani kuhubiri, kabla ya ibada huwa anaomba kama 2 hours, then akiingia kanisani nguvu ya Mungu inatembea.
Come on. Come on. Come on. Come on. Come on.
Lakini mataifa kama akienda Japan anajikuta anaomba hata masaa 5, masaa 6, kwa sababu roho chafu zilizopo katika lile anga au ile nchi ni roho zenye nguvu.
Come on. Come on. Au linchi. Zenye nguvu.
Katika kutembea kwangu siku moja nikawa nimeingia kwenye kanisa, na nilipokuwa katika lile kanisa Bwana akaniambia chukua peni na karatasi, andika haya unayoyasikia na yakwambia. Bwana akaniambia katika kila nchi na katika kila watu kuna kuwaga na nguvu za giza zinazowatawala wale watu.
Jesus.
Na hata kama umeokoka mpaka uweze kugundua kama hiyo roho inakufuatilia, otherwise hautajua.
Mungu wangu. Mungu wangu. Mungu wangu tusaidie.
Kwa hiyo Bwana akaniambia kuna mataifa mengine ambayo yana uzinzi.
Jesus.
Ukiingia kwenye makanisa yao utagundua tu nguvu chafu ya uzinzi.
Jesus.
Mchungaji namuona yuko vingine vingine, washirika wako vingine vingine, roho ya uzinzi, wivu.
Kwa jina la Yesu. Wivu.
Na tusipoongea hili tunajidanganya.
Tusaidie.
Roho chafu, roho ya wivu imejaa makanisani.
Come on. Come on.
Roho ya wivu imejaa kwa watu wa Mungu.
Mungu tusaidie. Tuponye.
Roho ya wivu,
Jesus, masengenyo.
masengenyo, chuki imetawala.
Mungu wangu, chuki. Mungu wangu. Jesus.
Wanajificha chini ya kunena, lakini wapi?
Mungu wangu.
Tunategemea nguvu ya Mungu itatoka wapi?
Jesus.
Utakuta hiki, huyu akipata hiki, huyu anaharibu.
Jesus. Jesus.
When are we gonna become the people? Siku gani tutakuwa ni watu wa Mungu wa kweli? Jamani, hebu tuongee ukweli, watu wa Mungu.
Come on, Mungu tusaidie. Mungu tusaidie. Mungu tusaidie.
Lini tutakuwa watu waliojawa Roho Mtakatifu?
Mungu tusaidie.
Watu wamefungwa. Tuna watu katika hizi nchi za nje kama Marekani wamefungwa na nguvu za giza.
Tusaidie. Jesus.
Hatuwezi hata kukemea mapepo. Kwa nini?
Jesus.
Kwa sababu hatuna nguvu ya Mungu.
Mungu tusaidie.
Nguvu ya Mungu inaliwa. Biblia inasema mtakaswe dhambi za rohoni na mwilini pia.
Come on.
Za mwilini umetakaswa, hauzini, hauendi kunywa pombe, lakini za rohoni sasa usengenyaji, uovu, ubaya,
Jesus. Come on. Come on. Mungu tusaidie. Mungu tusaidie. Mungu tusaidie.
Mungu tusaidie.
Fitina, chuki, wivu, roho chafu kabisa.
Hallelujah, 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 hallelujah. Mungu tusaidie kabisa.
Tumwombe Mungu atusaidie. Tumwombe Mungu atuoshe.
Come on.
Tumwombe Mungu atutakase. Na hayo ndio mapepo ambayo yametawala nchi yetu.
Come on. Come on. Mungu tusaidie.
Yaani watu wanaona ni bora waishi kwenye umaskini, lakini everybody asiwe na kitu chochote.
Mungu wangu, Mungu wangu.
Lazima kuwe na watu ambao Mungu amewainua, ambao Mungu atawatumia kufungua watu wengine.
Katika jina la Yesu.
Kwa hiyo tujifunze kuwaombea watakatifu.
Katika jina la Yesu.
Tujifunze kuwaombea watakatifu wanao Mungu ambao anawainua. Na unapomwombea ambaye Mungu anamuinua, na wewe utavuna baraka.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Ni neno hili la kuaminika. Kwa maana tunaweza tukapinga, lakini tukikaa wenyewe tunaogopana sisi kwa sisi.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Mungu tusaidie.
Na Mungu anataka tuviongee hivi vitu.
Mungu tusaidie.
Tusipoviongea tunajidanganya.
Mungu tusaidie.
Lazima tujue fitina inatoka wapi.
Mungu tusaidie.
Sawa, inatoka kwa shetani, lakini imetoka kwenye vizazi vyetu, babu na bibi na shangazi.
Mungu tusaidie. Mungu tusaidie. Mungu tusaidie. Katika jina la Yesu.
Utamkuta shangazi mtoto wa kaka yake amefanikiwa na kasirika.
Mungu tusaidie.
So kwa hiyo tunatakiwa kumtafuta Mungu tunapokuwa tunaokoka mpaka tufunguliwe.
Mungu tusaidie.
Na tukifunguliwa mambo makubwa yatatokea.
Mungu tusaidie.
Kwa sababu tunaona jinsi ambavyo Waafrika wanavyoomba.
Mungu tusaidie.
Huwezi hata kufananisha Waafrika wanavyoomba na Wamarekani wanavyoomba.
Mungu tusaidie.
Kwa nini? Kwa sababu maombi yoyote ya mtu aliye kwenye shida usicheze nayo.
Mungu tusaidie.
Any prayer ya mtu ambaye amesuffer for so long, don't play with those prayers.
Hallelujah. Hallelujah. Yes, yes.
God, Mungu yumo humo.
Yes.
Kwa hiyo tujifunze kukataa ubaya na tamaa za ulimwengu.
Yes. Hallelujah.
Tutashinda.
Hallelujah.
Haleluya, Mungu awabariki.
Methali sura ya 6 mstari wa 16 halafu mstari wa 19. Biblia inasema hivi: kuna vitu 6 anavyovichukia Mungu, na viko 7 vilivyochukizwa kwake. Mstari wa 19, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu.
Jesus.
Ndugu yangu, najua nini maana kuchukia? Mungu anasema anachukia. Anachukia ulimi wa uongo, kupanda fitina kati ya ndugu na ndugu. Umesikia hiki, umeona hiki, unakwenda kuweka kule ili mambo yaharibike, alafu unafurahi. Unafurahi nini? Unasahau kwamba nyumba ya mwenzako ikivunjika kupitia mdomo wako, ya kwako mwenyewe haitasimama
Biblia inasema afurahiaye msiba wa mwenzie nyumbani kwake hakutakosa mapigo.
mwenzie. Umesahau hayo ndugu yangu. Linda mdomo wako katika jina la Yesu Kristo. Linda mdomo wako, ombea mdomo wako, tafuta kuponywa mdomo wako. Kama unahitaji kuchoma na kijinga cha moto wa Yesu, lazima umwambie Mungu achome ili uweze kuwa na mdomo ulio safi, unaozungumza baraka, unaozungumza maneno ya Mungu, usiokuwa na maneno machafu.
Jesus. Hallelujah. Ndio.
Unakuwa mwangalifu kusema lolote kabla hujawa na uhakika. Usifanye maamuzi ya mdomoni kwa kumsikia mtu upande mmoja, haujasikia upande wa pili wa kesi. Kesi yoyote ukisikia mtu akakuletea malalamiko, sijui fulani amenifanyia hili, fulani amenifanyia hili, kabla hujaanza kusema maneno yako, tafuta kusikiliza na upande wa huyo ambaye unaambiwa habari zake. Ukisikia pande mbili utaanza kuelewa ni nini. Lakini ukiwa mwepesi kusema, Biblia inasema mwe wepesi wa kusikia, lakini msiwe wepesi wa kusema. Nataka kutia moyo wewe ambaye umesemwa sana, wewe ambaye umesingiziwa uongo, nataka kutia moyo leo kwamba jipe moyo, usifungue mdomo wako kulalamika maneno yote, kwa sababu hata Yesu walipomsema maneno ya uongo akasulubiwa.
Siogope. Hey.
Ukisoma Biblia yako inasema hakufungua kinywa. Na kwa sababu aliamua kutokufungua kinywa, Mungu wa mbinguni alisimama kama Mungu, akakwenda akaenda kumpigania mtoto wake. Na alivyokwenda kumpigania mtoto wake, Biblia inasema siku ile alipokata roho, mambo yakaanza kuchafuka, tetemeko la ardhi likatokea, watu wakasambaa sambaa, kwa sababu Yesu aliamua kukaa kimya.
Hey. Jesus. Hallelujah.
Mbingu zikaanza kuzungumza on behalf of Yesu. Zilipoanza kuzungumza, tetemeko likatokea, watu wakakimbia, na siku ya tatu Yesu akafufuka. Jipe moyo mkuu, usiogope, Yesu ni wako, Mungu yuko upande wako.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Always Linda mdomo wako, Mungu wako atakupigania.
Haya.
Na napenda kuzungumza na wale ambao na shida ya mdomo, katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Yerabosha.
Fitina unazopanda nazikemea katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Bwana Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Bwana Yesu, mapepo yararabokosa, kwa jina la Bwana Yesu tunavunja, tunaharibu hiyo roho ikatoke kwa jina la Bwana Yesu.
Uongo unaopanda ndani ya ndugu zako, mama yako, unamsingizia yule mtoto wa kambo, unamsingizia mtoto wa kambo, tunavunja roho hiyo katika jina la Yesu Kristo. Ushindwe shetani.
Ayarabohosha. Hallelujah.
Mungu akusaidie, Mungu akushike.
Glory to your name, Jesus.
Na wewe ambaye umekuwa unasumbuliwa na mdomo, mwambie Mungu akuponye.
Utakase.
Hakika atakutakasa mdomo wako. Mdomo wako atautumia kueneza Injili, mdomo wako atautumia kutangaza amani, mdomo wako atautumia kutangaza urafiki na undugu na amani, kwa sababu ndicho tulichoitiwa.
Hey. Ndio.
Ukristo sio mdomoni mdomoni tu, ni matendo. Mungu atusaidie sote tuweze kusimama na Mungu, tutembee na Mungu kwa ajili ya utukufu wake. Mungu awabariki ndugu zangu. Asante kwa kusikia maneno ya Mungu leo. Tutaonana tena kipindi kijacho. Asante sana.
Hallelujah.
Haleluya. Ndugu wapendwa, tunawashukuru sana kwa kuwepo mahali hapa na kuweza kusikiliza mafundisho haya. Tunapenda kukuomba, mimi na mke wangu, utusaidie kumtumikia Mungu. Inawezekana una mambo mengi, una shughuli nyingi, hebu tumtumikie Mungu pamoja. Tunachokuomba sisi, haya maneno uliyoyasikia, kama ni kwenye television, kama umeyasikia kwenye internet, kama umeyasikia kwenye CD, kama umeyasikia kwenye video, hebu jaribu kumpasia na mwenzako. Mpigie simu ndugu yako, rafiki yako, jirani yako, mwambie aende kwenye internet, kwenye mtandao, aweze kuiangalia mafundisho haya, yatamsaidia. Kama ni ndugu yako, mtu yeyote, jaribu kusambaza neno hili liweze kuwaponya na kumfukuza shetani katikati yetu, maana anatuchafua sana, lakini akiondoka katikati yetu tutakaa kwa amani, tutapendana, tutashikana, tutasaidiana kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Katika jina la Yesu. Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akubariki sana. Tutaonana tena katika kipindi chetu kijacho. Asante sana na kwa heri. Praise the Lord, praise the Lord. Bwana asifiwe. Tunapenda kukukaribisha kwenye concert nzuri sana ambayo tunategemea Upendo Nkone na waimbaji wengine watakuja. Muziki utapigwa, watu watafurahi, watashangilia, tutacheza, tutamchezea Bwana. Usikose, itakuwa wakati mzuri sana. Chakula kizuri kitakuwepo, mahali pa kulala patakuwepo, muziki nakwambia, hebu msikilize Pendo kidogo.
Ay, ay, ay.
Ndio huo muziki nilikuwa nakwambia sasa. Huo, hebu msikilize mwingine huyo hapa, msikilize huyo, msikilize. Umeona? Usikose ndugu yangu, mambo makali. Ngoja nikuwekee mwingine, ngoja nikuwekee mwingine. Sikia, sikia.
Nisingekuwepo, singelikuwa Mungu, nisingekuwapo. Oh Yahweh. Mungu wetu, Lord, namsifu, yeye ni mwema.
Hallelujah. Hallelujah. Oh, Yahweh. Hallelujah. Usikose mwezi wa 9 tarehe 1 na tarehe 2 itakuwa Jumamosi na Jumapili. Kazi moja ni mizika, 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 mizika. Halafu Jumatatu ni siku ya weekend ndefu, maana ndio siku ya Labor Day. Unapaswa kuwa off au uombe off. Usikose wakati tunakusanyika pamoja kuenjoy muziki. It's a good day. It's going to be a wonderful day. We want to invite you to a concert. It's going to be a great concert. Upendo Nkone is going to be there. The great music. I want you to hear just a little bit of her music. Just
Umenituma kufanya kazi yako Baba, wengine wanaleta vipingamizi Baba, bila wewe siwezi, unitetee. Kwa vile ni wewe umenituma Baba, njoo ufanye kazi pamoja.
Did you get that? It's a great music. Let me give you another one. Let me give you another. This is one of the singers going to be there.
Yeah. Nitaimba, nitasifu jina lako milele. Nitaimba, nitasifu jina lako milele. Hallelujah. Hey, hey. Twende wote namna hii. Aha, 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 aha.
Wow, wow. You don't want to miss that great music. It's going to be wonderful. September 1st, September 2nd, Saturday and Sunday. Now remember, Monday, which is the 3rd of September, is a Labor Day. You're supposed to be off. So don't forget to plan and come and enjoy. We're going to have food and we're going to have a place for you to sleep. Wonderful, good hotel, good price. You don't want to miss it. Come on. Let's have music now. Come on.
Bwana asifiwe. Tungependa kuwakaribisha kwenye concert ambayo itafanyika hapa Columbus.
Yes.
Mgeni wetu rasmi atakuwa Upendo Nkone. Wengi tunamfahamu na wengi ni wapenzi wake.
Huh?
Na sisi wote hata kama ni mmoja wa familia, lakini tunamfurahia sana na kumpenda.
Yeah.
Tunawakaribisha sana marafiki zetu mliokuwa state mbalimbali. Mungu awabariki sana, karibuni sana. Tutafurahi kuwa pamoja na nyinyi tukimshukuru Mungu kwa ajili ya concert hii.
Kabisa. Kabisa.
Mungu awabariki sana, tunawapenda, tutafurahi kuwaona.
Kabisa.
Haleluya, Mungu awabariki.